Bwana Yesu asifiwe. Amsalamu alaikum mama. Ninakusalimu mama yangu, Mungu akubariki sana. Moja ya mambo ambayo Mungu alikuwa ameniambia, aliniambia mambo manne. Jambo la kwanza ni jambo hili ambalo picha hizi unamwona Tundu Lissu katikati, pembeni kuna mama na pembeni kuna mama. Jambo la kwanza akaniambia kwa ajili ya kurejesha amani Tanzania na kwenye chama tawala. Jambo la kwanza, huyu Tundu Lissu asamehewe, asamehewe bure kabisa, na ili amani irejee na amani irudi kwenye mahali pake Tanzania na kwenye chama tawala. Jambo la kwanza, Tundu Lissu anatakiwa asamehewe. Toa tamko mama la kumsamehe Tundu Lissu. Hii ni sauti ya Mungu. Mimi ni yule Prophet Nyundo, ninaileta sasa klipu moja moja. Hii ni kama ninarudia, lakini kuna klipu ya kwanza ambayo niliunganisha ya yale mambo matatu ambayo unatakiwa kuyafanya mama yangu, ambayo Mungu alinipa neema ya kuzungumza ili nikufikishie ujumbe. Sasa Mungu ameniambia nichukue clip moja moja nianze kuituma kwa jambo moja moja. Basi nakuombea mama yangu, msamehe Tundu Lissu ili maagizo ya Mungu ili yatimie. Na ninashukuru sana kwa sababu ni mama yangu ambaye unachukuaga pia ushauri wa watumishi wa Mungu. Nitaleta mambo matatu yamesalia ambayo nitayaleta kwenye clip tofauti tofauti. Jambo hili Mungu akaniambia mumfikishie mama. Jambo la kwanza, amsamehe Tundu Lissu. Tunamkosea Mungu nasi sisi tu wenyewe tumepungua, kila siku tunamkosea Mungu kwa mazingira tofauti tofauti. Hata leo usikute tumetoka kumkosea Mungu watu tofauti tofauti. Sasa nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia tumsamehe huyu, asamehewe huyu Tundu Lissu, na akishasamehewa na huyu, hii itakuwa ni mwanzo wa amani kurejea Tanzania. Na hii ni sauti ya Mungu. Mimi ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu, na Mungu ambaye ananitumia kwa neema na kibali. Sasa nami nikaja mbele zako tena mama, na waandishi wa habari ambao mnaweza kuisupport hii clip ikafika hata kumezani pa mama. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni Prophet Nyundo ambaye nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, na niseme tu mtumishi wa Mungu, utakaye support clip ikamfikia mama, utakuwa umefanya kazi kubwa ya Mungu. Na niseme mama yangu, pokea ujumbe huu, asamewe mtu huyu, kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu. Ilikuwa ni usiku majira ya saa 6, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 6 2025. Sasa Mungu wa mbinguni akubariki sana mama yetu, na tunakuombea uwe na kazi njema ya kuiongoza nchi ya Tanzania, na tunakuombea baraka nyingi. Lakini sauti hii ya Mungu ambayo amesema huyu mtu asamehewe na ili.